Na pengine watu huwa wanajiuliza kwa nini hawakuoni kwenye video za wasanii, ni kwamba hauitwi au huwa unaitwa unakataa?
Mimi hawajawahi kuniita wasanii kwamba njoo kwenye video uje, kwa sababu ninachokifanya mimi, kuna wengi wanaona kwamba huyu jamaa, kwanza wasanii wenyewe hawajiulizi huyu jamaa kwa nini watu wanamposti sana mtandaoni. Sometimes mimi naona kama wasanii wanakuwa na sometimes kama wabinafsi tu basi, kwa kifupi. Unajua kwa nini? Hii style moja moja nakumbuka nishawahi kuicheza Kariakoo, nyimbo ya Komando ya Jiwalawala na Diamond Platnumz. Nilitumia hii style ili ni ndio maana nimekwambia hii style achana nayo. Hii style watu wengi walipenda, walivutia, yani walivutiwa nayo sana. Walikomenti sana. Wasanii wakubwa wamekomenti kwenye hii style. Ah, huyo jamaa kaua. Huyo, na sio style hii tu, nilitumia style nyingine ambazo nilitumia kwenye hiyo nani, hiyo nyimbo ya Komando. Lakini nilivyokuja kuweka hii style ndo unajua watu sasa hivi mziki, wasanii wanavyoimba mziki wanawimba vizuri, ila kwenye uchezaji unajua kuna mtu anaona bwana hii style bwana inakuwaga noma hii. Hii style sikufichi. Hata dancer awe maarufu anapaa. Mimi nikiamua kucheza kwenye nyimbo yake nikiweka hii style lazima kila mtu atakwambia ah, huyu mtoto katengwa. Ah, huyu jamaa ana laana. Huyu sio hivyo. Hii ni style yangu mimi ambayo mwenyewe nimeamua kuitengeneza kwenye, kwa mfano kama hivi msanii anajua huyu nimwite kwenye video yangu. Kama unataka video yako watu wacheke sana, mimi sifanyi comedy. Mimi nafanya kazi kweli. Na kucheza vile vile, kucheza mimi naweza, na kucheza na kupenda, na kucheza najua. Na mimi mtu akicheza vibaya najua kabisa amecheza vibaya. Shida ya madensa wanapenda yani madensa wanapenda kuweka vitu vingi kwenye uchezaji. Kwenye uchezaji hapana kuweka vitu vingi. Kwenye uchezaji cheza vitu vichache lakini vio vya muhimu, vya kuvutia. Kuna watu wengine wanachezea ndani tu. Kama mimi hapa, mimi unajua nishatembea sana, najua watu wanataka nini mtaani. Na ninachokifanya mtaani, unaona watu wanajaa wengi sana, wanajikusanya kuniangalia mimi. Sio kwamba wale watu hawana akili hapa. Wanataka mwingine ana mawazo yake, mwingine ana stress yake, yani mwingine ana mambo yake kichwani, anataka niangalie mimi ili acheke hata kidogo. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo style imenipa umaarufu mpaka leo. Wewe fikiria, namweka si wa 6 si wa 7 huko. Ningekuwa nafanya vibaya nisingekuwa naonekana hata mtandaoni.
Sasa watu ndio wanajiuliza kwamba kwa nini hawakuoni kwenye video za masuperstar.
Hawanioni kwenye video za masuperstar kwa sababu umesikia. Kwanza kitu cha kwanza watu wanajua. Kuna wengine hadi wanaongea hivi, huyu ana simu huyu. Hivi huyu ana simu. Simu ninayo tena, simu si hapa. Simu ninayo na post vitu vyangu mwenyewe ninavyojua. Alafu vile vile hawaniiti kwenye video za masuperstar kwa sababu gani? Kuna masuperstar wengine wana ile roho ya kusema huyu hatutaki kumpeleka mjini. Kama ile siku haya nimepostiwa kwenye nani, Jinako aliniposti kwenye ile account yake. Watu wengi waliniona na alisema huyu jamaa anamtaka. Nilienda, nilimpigia simu kabisa nikaongea naye. Akaniambia akirudi alikoenda yeye ataniambia niende, kuna kazi atanipa. Mpaka leo hajanipa kazi. Lakini alivyoona watu kwenye akaunti yake, watu wameongea sana, watu wamesema huyu mwamba tunamjua, watu wamesema haya mimi sifahamiki kwa nini watu wewe, jiji lote lilipiga makelele. Comment nilizisoma zilikuwa nyingi sana. Watu walipiga makelele, huyu tunamjua ni wa Tegeta, wengine kasema oh huyu ni wa fulani, wengine wamesema huyu ni wa Bunju, wengine wamesema huyu ni wa Masaki, wengine wamesema huyu ni wa Buza, sio na nini. Kila mtu alicomment anavyojua yeye. Kwa hiyo mimi labda niongee kitu, asije akanichukua msanii mimi aniweke kwenye video yake. Ile siku hata nani acheze kwenye hiyo video hawezi kunizidi. Ile siku nitafanya vitu vya kuvutia sana, mpaka naongea kabisa, narudia kusema, msanii akija kunichukua mimi aniingize kwenye video yoyote, wimbo wowote huo wa mapenzi wa nini, yani msanii kabisa mkubwa, sio tena mdogo, msanii mkubwa anichukua aniingize kwenye video yake, basi ile siku nitafanya vitu vitavutia sana, kila mtu atasema hapana, huyu jamaa ameua sana. Kwa sababu hapo mimi nilipo kuna kiwango ambacho kimeongezeka tayari kwenye kazi, na mimi mwenyewe kabisa najua kabisa hii nyimbo bwana ingechezwa hivi, ingefanywa hivi, hii nyimbo ingekuwa kali sana. Mbona naangalia watu wanacheza, mimi na uwezo wa watu 10, mimi mtu mmoja. Mnaweza mkaweka madensa 10 wacheze, lakini mimi nikianza kucheza mwenyewe na wazidi kabisa, kwa sababu madensa wana mambo mengi, vitu vinakuwa vingi, step hazieleweki, yani wanacheza tu wanavyojua. Wanajua tukicheza hivi hivi na hivi, sio hivyo, muziki haupo hivyo, dance kucheza hakupo hivyo.
Una mpango wa kucheza kwa group kama wenzako wanavyofanya, kwa sababu umekuwa ukifanya mwenyewe kwa muda mrefu sana?
Yeah, nafanya mwenyewe kwa muda mrefu na enjoy. Sawa, na uwezo na napenda kufanya na watu vile vile. Lakini sasa watu Wanapenda kuweka vitu vingi kwenye uchezaji. Kwenye uchezaji inatakiwa uwe unafanya vitu ambavyo wewe jiulize, nina mwaka wa 7 sasa hivi. Nina watoto wangu nawasomesha. Hapa nilipo nina mwanamke, mke wangu kabisa, sio kwamba ni mke wangu kabisa ninaye. Haya, mpaka sasa hivi kwenye kazi hii ya kucheza ndo naendeza mambo yangu yote yanaenda kwenye kazi hii. Hivi wewe jiulize, huyu jamaa ana ubunifu wa design gani? Yaani mimi kila msanii anapotoa nyimbo najua kabisa hii nyimbo sio lazima nitumie style yangu ya kukatika nyashi sio na nini na nini hivyo. Kuna vitu naweza nikacheza. Wewe jiulize, unafika sehemu unakusanya watu 100. Kuna madesa wanaweza kaja hapa hata watu 100 wasiwasogelee, lakini mimi kwanza mimi kupita tu wanajua kabisa mwamba huyu hapa kapita. Oya huyu noma, mbona madesa anakutanaga nao wengine wanacheza nao, angalia tu. Naangalia hawa kama wanafanya masiara sana na wanachokifanya hao. Yaani mimi kwa kifupi niongee tu. Asije akatokea msanii. Wao waniache hivyo hivyo kama nilivyo, wao wanafikiria wanioni? Wananiona barabarani. Kwanza niongee kitu cha kwanza. Msanii ambao nishakutanaga naye wa kwanza, nishakutanaga na Rayvanny amenipa hela nzuri tu. Nishakutanaga na Alikiba akanipa hela nzuri tu. Nishakutanaga na Mario. Nishakutanaga na nani huyu, sijawahi kukutana na, yani hao wasanii ambao nimekutana nao hawa washawahi kunipa. Nimekutana tena na DJ Ali, Ali B, nimekutana naye yule alinipa hela nzuri sana. Umeona? Yeah, wasanii ndio hivyo wanajua ni huyu jamaa anapambana anafanya hivi. Wasanii kibao wananiona barabarani lakini wananiacha, huyu anapoteza, huyu anafanya vitu ambavyo wakati msanii hajui mimi anaweza kunitumia mimi na akala shavu kupitia mimi. Huyu ya, kuna wasanii wengine mtu anaimba tu lakini anajua mimi na uwezo mimi wa kutengeneza step na nyimbo ikawa super zaidi. Nyimbo ikawa super na ikawa tamu na kila mtu akatamani kufanya kazi na mimi. Ila wananiona barabarani wananiacha tu, wanajua huyu tu ndio hivyo. Sawa. Waniache sawa. Na mimi maisha yangu yanaenda fresh. Na mimi niko lakini asije akatokea msanii mkubwa akanichukua mimi, ataona nitakachokifanya. Ataona madesa 100 nitakachokifanya mle ndani, watasema hapana, huyu jamaa ameua sana.
Ni msanii gani unatamani kufanya naye kazi?
Yoyote mkubwa aje tu sawa, mimi niko tayari. Yaani sio asije yoyote tu msanii mkubwa.